Oya mwanangu we,
Oi.
yaani mi huwa kuna watu siwaelewi yani. Yaani eti unakutana na mtu anakwambia, anakuja anakwambia mwanangu, kuna jambo mi nataka nikuibie, yani nataka nikuibie siri.
Mm.
Eh? Anakwambia nataka kuibia siri, lakini mwisho wa siku anakwambia na sisi tufanye siri. Sasa mi huwa sielewi yani, hiyo siri anaibaje na kufanya siri ndo kufanya fanyaje yani?
Kuiba siri wana maana ya kwamba akwambie jambo ambalo usije ukalisambaza, yani liwe baina yako wewe na yeye.
Hamna, yani mi hapo waga siwaelewi.
Lakini
Haya huko kufanya siri huko ndo kufanya fanyaje yani? Yani tufanye siri.
kufanya siri maana yake bado ibaki kuwa siri baina yako wewe na yeye, asitoe nje ya mtu mwingine kwenda kulisema tena.
Eh? Sasa hapo sio kufanya siri.
Japo namna wanavyowasilisha sasa ndio wanatumia lugha mbaya.
Eh? Nikuibie siri. Yani siri tayari wewe unayo. Eh?
Au unataka kumuibia, sio kumwambia,
Yani siri siri tayari unayo. Mtu anakuambia mimi nataka nikuibie siri. Yani anakutahadharisha sasa kwamba hiyo siri yako hiyo inatakiwa itunze.
au sio?
Tofauti na hapo anakuibia. Alafu eti muda huo huo anakuambia nakuibia, nataka nikuibie siri.
Mm.
Anageuka anakuambia sasa mwanangu, tufanye siri yani. Yani anakuibia siri afu tena tufanye siri. Kwa hiyo akuibia hiyo siri ya kwanza afu mfanye siri ya pili sasa, si ndio maana yake?
Hatari sana. Tena mfanya siri.
Eh? Yaani siri ya kwanza akakuchukulia, anataka mfanye siri ya pili tena. Oya, mimi kwa hao watu wanaona kama vile wanazingua sana yani mwanangu.
Na watu wanatuchanganya.
Hmm? Kuna watu wanazingua kwa kweli. Mambo hayo ya kuibiwa siri au kufanya siri au mimi si ya.